Hi guys, karibuni tena katika channel yangu, na kabla tujaenda kwenye video, please subscribe, usiache kusubscribe hapo chini, na pia bonyeza hicho kikengele ambacho kitakupa notification kila nitakapokuwa nina post video yangu, utakuwa unapata notification, yani utakuwa wa kwanza kupata notification ya kila video nitakayokuwa ninaiposti. So leo nimekuja na video kuhusu earrings ambazo ni hereni. So hivi karibuni nimepata hereni mpya nzuri ambazo nilienda kwenye duka moja nikasema wow, these earrings are the best. So ni zile hereni nzito na nzuri, hazichuji wala nini. So hii sio mara yangu ya kwanza kununua kwenye hilo duka, nimenunua couple of times, but these are the new ambazo nimezikuta na nilikuta ndo wanafungua mzigo, so I was so excited about these earrings. So nitaenda kutry some of them ambazo nimezinunua baadhi. Nina pair 7 ambazo nimezinunua sasa hivi. So this is one of them. It's like this, kama pembe tatu I think. So it's kind of beautiful. Yeah, na ni shilingi 5,000 tu kwa bei ya rejareja. So jumla I don't know, kwa rejareja ni shilingi 5,000. They're pretty nice, ni nzito, ni nzuri sana. So hizi hapa ni za pili, zipo hivi, zenyewe ni shilingi 4,000. So it depends na wewe utakavyoweza kubargain, kwa sababu always biashara ni kuomba punguzo. So if you have that money you can buy hiyo hiyo 5,000, but if you want to bargain unaweza ukabargain hadi 4,000. So hizi nimezinunua 4,000. Yeah. So hizi ndio pair ya tatu. You see they are so little. Ni ring ambayo ni ndogo, sio ile ring kubwa. Na ushauri wangu ni kwamba sehemu za kununua hereni, angalia sehemu za Wahindi ama hawa Waarabu hawa au Wahindi. Hereni zao zinakuwa nzito, nzuri, sio zile za kuchujika. Unaweza hata ukaogea, ukafanyaje. So unaweza ukavaa hereni hata usitoe mwezi, ukaoga, ukafanya kila kitu, hazichujiki. So hakikisha unanunua maduka ya Waarabu wa sasa na Wahindi, wana hereni nzuri sana ambazo hazichujiki, kama ni jumla ama ni nini. Lakini pia kuna watu hawa wa kawaida ambao pia wana hereni nzuri ambazo hazichujiki, lakini mostly nimeona maduka ya Wahindi, Waarabu wana very nice earrings. Yaani earrings zao ni nzuri, ni unique, ni nzito. So jaribu hivyo kufanya research, au kama unajua kuna duka ambalo la mtaka la sisi wabongo lina hereni nzuri, yapo yenye hereni nzuri mengi tu, sio moja, lakini mostly nimeona ya hawa Waarabu wana vitu vizuri sana. Yeah. So let's go to another. Yeah. So hizi ni hereni za tatu. Utakuwa umeshaniona hizi hereni nimevaa baadhi ya video zilizopita, kama mbili zilizopita. So hizi ni my favorite earrings, na kuna kubwa zaidi ya hizi. I wish ili duka lingeni sponsor, ningewatangazia ni duka gani. So if they don't give me money, honey, I won't do anything like that. So ngojeni zoom. You see? They are very cute. Na kuna kubwa zaidi ya hapa kwa wale wanaopenda mahereni makubwa.
Guys, ninavyoambia ni nzuri, ni nzito. Yani I love them so much. I trusted these people from the beginning. Hereni zao ni nzuri sana. You can wear like this na ukapendeza na ukaonekana mwah, mwah, kwa shilingi 5,000 tu. 5,000. Like 5,000. You look cute with 5,000. Yeah, that's it. Kuna wale wanaenda maduka Mlimani City, sijui ya Dafri Market. Okay, it depend with kama mtu mwenye pesa zake, okay, you can go there, but I think maduka mengi haya yanachukua vitu sehemu kama hizo Kariakoo wapi. So it's better to save the money than, yeah, it's everybody preference. Huwezi kumpangia mtu anachopenda. Lakini pia Kariakoo kuna vitu vizuri tu. Okay guys, hii ni another pair of earrings. Zenyewe ni ndogo. Guys, when I say beautiful, it's beautiful. They are very beautiful, unique. So unajua kuna baadhi ya vitu vidogo ambavyo unaweza ukafanya kama a gift. Unajua tunaweza tukawa tunaenda kwenye birthday ama tunaenda kwenye some type of sherehe and unafikiria what should I give a person as a gift. Kuna vitu vidogo kama hivi vizuri ambavyo ni unique, unaweza ukamnunulia mtu ukampa kama zawadi. So zawadi sio lazima iwe in a big box hadi mtu, okay, kwa macho ya nje mtu akiona a big box anajua wow, it's something huge. Lakini kuna vitu kama hivi very unique, very nice, very like pure ambavyo ukafanya as a gift to a person na mtu aka appreciate. So if a person give me these earrings, I'll be appreciated her or him every day because this damn thing is, honey, is alive. You see? Okay, let's go to another earrings. This is another pair nyingine ya earrings. Zenyewe ni ndogo ndogo tu za kawaida za like pinning, tuzuri tudogo, very nice. If inahisi hata kwa watoto wale wadogo unaweza ukawavalisha. So because they're tight, hauwezi kuingiza kidole kusema kitamuumiza mtoto, no. Ni tuzuri ambacho yeah, unaweza ukavaa. So let's go to another. Guys, hii ndio final pair ya hereni zangu. So hizi ni hereni zile ndogo nzuri na zina kama msalaba kidogo. They are very nice and short. So guys, hizo ndio baadhi ya hereni ambazo nimeweza kuzinunua na mmepata kuziona in details. So kama unahisi unapenda like hereni hizi za goldish, hizi ambazo sio za, kuna wengine wanapenda za manyoya, za kubandika, za nini, so it's nice earrings to try on, na ni vizuri tu ukawa nazo pia mbili pia tatu, so mbaya as a girl, as a woman. So sometimes you need to damsh yourself. Na yeah, asanteni sana guys kwa kuangalia hii video, na kama unahisi kama hii video umeipenda kwa njia moja ama nyingine, ama kuna hereni umeipenda ama kuna nini, please usiache ku like, usiache ku comment hapo chini wewe umependa ile ni hipi, unahisi which one is the nicest.
Na usiache kusubscribe. Please bonyeza hiyo batani hapo pembeni iliyoandikwa subscribe, ili ukisubscribe unaweza kujoin familia yangu ndogo niliyokuwa nayo. Pia usiache kubonyeza hicho kikengele hapo pembeni ambacho kitakupa notification. Utapata notification kila nitakapoposti video yangu, utakuwa kwanza kupata notification kwamba nimeposti, nimeposti, nimeposti. Asanteni sana guys kwa wale wote mlioweza kuangalia na kupitia channel yangu. Nitaona video nyingine. See you. Bye.